ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
Naendelea na Suratul Isra. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mwenyezi Mungu Mola wenu anayajua vyema yaliyo kwenye nafsi zenu. Min ilmari albirri wal uquq, kuficha kutenda wema na kuudhi mzazi. Mungu anaujua moyo wako umeficha nini, kumtenda wema mzee wako au kumuudhi mzee wako. In takunu salihin, mkiwa nyinyi ni watu wema, tai'in, wenye kutii lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ai fi haqqi alwalidain, katika haki za wazazi wawili. Fa innahu kana lilawabina ghafura, basi hakika yeye Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa kwa wale wenye kurejea kwenye taa yake mwingi wa kusamehe, kusamehe lima sadara minhum, kilichotokana nao, fi haqi alwalidain, katika heshima ya wazazi wawili, mimbadhira, ukali. Labda umemtolea mzee ukali kidogo, lakini kwa hakika limekuponyoka tu hilo. Wahum la yulmiruna uquqa, na hali wao hawafichi katika nyoyo zao kuudhi mzee. Kama hayo Mungu anayasamehe. Wa ati dhal qurba haqqa, mpe mwenye udugu heshima yake, haki yake. Minal birri wasila, kumtenda wema, kumuunga ni haki yake. Mtende wema ndugu yako, muunge ndugu yako. Walmiskina wabna sabil, mpe maskini, mpe msafiri aliyetindikiwa. Wala tubadhiri tabdhira, usitumie ovyo kutumia ovyo. Bilinfaqi fi ghairi taati llah, kwa kutoa katika isiyokuwa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ai la israfa fil khair, ndo maana yake. Kama watoa kwenye kheri basi hakuna israf. Innal mubadhirin, hakika wale wanaotoa ovyo mali zao wanazitumia vibaya, kanu ikhwana shayatin, wawe ndugu za mashetani hao, sababu shaitani anawaamrisha na wanamtii ndugu zao. Ay ala tariqatihim, juu ya njia yao. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, awe shaitani ni mwenye kumkufuru mno Mola wake. Shadid alkufri lini'amihi. Fakadhalika akhul mubazzir, wakadhalika akhuhu almubazzir, basi vivyo hivyo ndugu yake ule mwenye kutumia ovyo katika mali zake. Wa imma turidanna anhum, na pindi ukijipurukusha nao, almadhkurin, hawa waliotajwa, min dhil qurba wa ma ba'dahum falam tu'tihim, ni huyo mwenye udugu ni hao wengine, ukuwapa ibtigha rahmati min rabbik, kwa kutaka rehma kutoka kwa Mola wako, tarjuha, wanaoitaraji, ai li talabi rizqin tantadhiruhu yaatika fatu'tiyahum minhu, kwa kungoja riziki ambao waingoja upate kuwapa katika riziki hiyo. Faqul lahum qawlan maysura, waambie maneno laini, siwa waambie maneno ya ovyo ovyo, waage vizuri, sina lakini inshallah siku moja mbili hivi inshallah, hebu jaribu tena. Sahlan layinan bi an ta'idahum bil i'ta'i inda maji'i rizqi, waage wao kuwapa wakati wa kufika hiyo riziki. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usiufanye mkono wako ni wenye kukunjwa shingoni mwako. Ay la tumsikha anil infaqi, uzuie na kutoa kulla almaski, kulla almaski. Unasib kama alivyosema shekhe ndani hapo, al-imsak liana al-fi'la rubai wa kanahu shakala qawlahu albasta, hakuna mshakala. Usiufanye mkono wako ni wenye kukunjwa shingoni mwako, usiuzuie mkono wako na kutoa kabisa. Wala tabsutaha kulla albast, na usi ukunjue katika kutoa, kukunjua pia, maana kukunjua kote, toa toa kweli kweli kabisa. Fataquda maluma, utakuwa wewe ni mwenye kulaumiwa, viumbe watakulaumu, Khaliq atakulaumu, Mungu pia alaumu, inna Allah yalumu ala alazb. Mungu pia atakulaumu. Toa namna hiyo. Raji'un lil awwal, Awali, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, humu yule jiwe lile toi kitu yule mahsura, mwenye kutindika, munqati'an la shay'a indaka rajul lisani wala tabsutha kulla albast. Mwisho huna sasa cha kutoa, utakuwa munqati'an. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, hakika Mola wako anaikunjua riziki, wasi'uhu liman yasha'u, kwa mtakaye, wa yaqdir yudhayiquhu liman yasha, anaifinya pia kwa mtakaye hivyo hivyo. Dhair. Innahu kana biibadihi khabiran basira, hakika yeye Mwenyezi Mungu awe kwa wajawe ni mjuzi muoni. Aliman bibawatinihim wa dhawahirihim, ni mwenye kujua batini zao na dhahiri zao. Fayarzuquhum ala hasabi ma masalihihim, anawapa kwa kiasi cha masalihi yao. Sio kwa maana tu, toa kwa maslahi. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq faqrin, msiwaue watoto wenu bilwaadi, kwa kuwazika wazima wazima. Khashyata imlaq, kwa kuogopa ufakiri. Mtu anamzika wakati huo anamzika mwanawe mzima kwa kuogopa ufakiri tu. Kuua kuna namna mbili, kuna qatlun madiyun na qatlun adabi. Hawa walikuwa wanawaua watoto wao. Qatlun madiyun, kuua haswa, fukia. Na kuna qatlun adabi, mzima lakini kafa, ni kutomfundisha mwanao, umemuua. Kama mwanao humfundishi, wamuua. Mungu asema la taqtulu auladakum. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku nyinyi na wao. Inna qatlahum kana khit'an kabira, hakika kuwaua kuwe ni dhambi kubwa. Kama umemfukia hivi hivi, dhambi kubwa, au umemwacha hivi hivi tu, duniani hayuko, akhera hayuko, mtu mtu tu, dhambi kubwa. Hajui Mungu wake, hajui dini yake kwa jumla, dhambi kubwa. Wala taqrabu zina, msisogelee zina. Ablaghu min la ta'tuhu, hilo lina maana makubwa mno kuliko Msizini inashindwa na msisogelee zina, usifike pale, yashindwa na usisogee pale. Usifike kwamba waweza sogea sogea, haidhuru hakukota, lakini usisogee. Ndio hii wala taqrabu zina, msisogelee. Kusogelea kunajulikana ile mianzo mianzo yake, ndio wasogea hivyo, dhihaka dhihaka, ndio wasogea hivyo. Dhahir. Innahu kana fahisha, hakika zinaa iwe ni chafu, kabiha, kitu kibaya kabisa. Fahisha, kitu kichafu, uchafu unajulikana, nafikiri uchafu. Wasaa sabila, iwe mbaya kwa ngia, ngia yake pia ni mbaya. Hizo namna mpaka umempata huyo msichana pia ni mbaya. Dhahir. Haya, kwa maana ya jumla, liannahu tariqu min turuqi nnar. Dhahir. Akasema wa khussa zina binnahi wa in kana alliwatu ashna wa aqbah liannahu kana sariyan fi alarab bikhilafi alliwat. Pamoja na kuwa liwati ni mbaya zaidi kuliko zina, lakini imetajwa zina liannahu kana sariyan fi alarab bikhilafi alliwat. Zina ndio ilikuwa imetawala wakati huu kuliko liwat. Liwat wenyewe ni kina kaumu Luti huko. Dhahir. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq, msiue nafsi ambayo ameharimisha Mwenyezi Mungu kuiua ila kwa haki. Sababu ambayo nayo iuliwe, kufurun baada iman, zina baada ihsan, qatlu mu'minin ma'sumin amda. Hayo ndio haki ya kwamba nafsi nayo iuliwe. Nduka kufuru baada ya kuamini kwake, sheria ya Kiislamu kuuliwa. Kazini baada ya ihsan, kapata wati wa halali tayari, alafu kazini pigwe mawe afe. Kamuua muumini maasum kwa kusudi kabisa, naye auliwe. Dhahir. Waman kutila madhuluma, na mwenye kuuliwa hali ya kuwa yeye ni mwenye kudhulumiwa, faqad ja'alna liwalihi sultana, hakika tumempa walii wake uwezo.
Tumempa walii wake, walii wake ni warithi wake, uwezo. Taslitan ala alqatil, auwe naye. Kwa hiyo fala yusrif fil qatli, basi asipituke mpaka katika kuua. Bi an yaqtula ghaira qatilihi, kwa kumuua asiyekuwa yule katili wake, au bighairi ma qatala bihi, au kwa kisichokuwa ambacho kaua kwacho, kile kile auliwe kwa kile, kwa hicho hicho. Dhair yustathna minhu man qatala bimuharram, kama mtu kaua kwa jambo la haramu, je, tufanyeje? Fa innahu la yajuzu alqatlu bidhalik bal yuqtalu bisayf. Kaua kwa uchawi, pigwa upanga. Kaua kwa liwati, kama alivyotoa mfano Sheikh hapa, kaliwati ni wasihr, kamlawiti mtu paka akafa, je, alawitiwe naye? Pigwe upanga. Dhahir. Ndio maana fala yusrif fil qatli innahu kana mansura haithu aujaba Allahu alqisasa lahu, yeye ni mwenye kunusuriwa bwana. Mungu amewajibisha qisas kwa ajili yake. Kwa hivyo fala yusrif fil qatl wala taqrabu mala al-yatim, sisogelee mali ya yatima. Dhahir. Yatima ni yule ambaye kafiwa na babake kabla albulughi, hajabaligh, baba kafa, yatima. Kinyume cha ndege, ndege yatim ni yule aliyefiwa na mama yake. Kuku kafiwa na mama yake, yatim. Kifaranga mama yake kafa, sio jogoo limekufa. Dhahiri. Illa billati hiya ahsan, ila kwa kitendo chema, kitendo ambacho ni cha kuiangalia hiyo mali vizuri. Kwa hiya tanmiyatuhu lahu, kuikuza kwa ajili ya huyo yatima. Walinfaqu alayhi minhu bilma'rufi, kumposha katika mali yake hiyo hiyo kwa wema. Dhahir. Hata yablugha ashudda, mpaka afike ukamilifu wa nguvu zake, manake mpaka abaleghe ndo muradi. Waufu bilahdi, tekelezeni kiaga. Idha ahadtumullah, mkimpa ahadi Mwenyezi Mungu au nasa, kama umetoa kiaga kwa mtu kitekeleze. Dhahir.
Na kwa tafsiri zaidi, kiaga kibaya ni kile ambacho pale ukitoa kiaga una dhamira ya kwamba hutatekeleza. Ndio idha waada akhlafa, hiyo ayatu munafiki hiyo. Pale wamwambia mtu kesho nitakuja kwako, lakini humo moyoni kwamba hutokwenda, wamuondoa juani. Hiyo mbaya sana. Kinyume na kuwa nitakuja na hakika kwamba utakuja, limetokea jambo la dharura kweli limekuzuia kwenda, hujakhalifu hivyo, hujaingia katika yani wa idha waada akhlafa. Dhahir. Au utaangalia jambo lenyewe likoje. Umedhamiria utakwenda, alafu yakaja mawazo, lakini kwa hivi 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 labda, hapana, sitakwenda. Hivyo si vibaya. Dhahir jamani. Waufu bil ahd, innal ahda kana mas'ula. Innal ahda kana mas'ula, ahadi ni yenye kutakwa kutekelezwa. Ahadi iwe ni yenye kutakwa kutekelezwa. Ay matluba yutlabu minal muahidi alla yudayyi'ahu, ndio maana yake. Wa auful kaila idha kiltum, mtimize kipimo cha pishi. Atimuhu idha kiltum, mkipima kwa pishi. Wazinu bilqistasil mustaqim, pimeni kwa kipimo chenye kunyoka. Almizani sawi, mizani iliyo sawa. Dhahir. Nusu kilo nusu kilo kweli, sio imepungua kidogo. Kilo nkilo kweli, sio kwa mizani yako nkilo kasoro kidogo, si mustaqimu hivyo mizani yako. Dhalika khairun, hilo ni bora. Wa ahsanu tawila, ni bora zaidi, ni zuri zaidi kwa marejeo maala. Dhahir. Wala taqfu ma lal yatim, naam, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usifuatie fuatie ambalo huna ujuzi nalo. Almuradu, usiseme jambo ambalo we huna ujuzi nalo. Nimenakili hivyo kwa bwana mkubwa Sheikh Muhammad bin Ayub, usiseme jambo ambalo huna ujuzi nalo, kuropoka tu, huna ilmu ya kusema kama hivyo, wewe wajisemea tu. Pata ilmu yake kwanza ndio useme basi, ukatazwe kusema. Kwa ndio maana usifuatie fuatie ambalo hapana kwako kwa hilo ujuzi, hulijui.
Kwa hivyo usiseme tu. Inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ulan sahibuhu madha fa'ala bihi. Sikio, jicho, moyo, vyote hivyo ataulizwa mwenyewe hivyo. Madha faala bihi, wewe si una sikio, hao ulifanya nini kwa sikio hili? Una jicho, ulifanyaje kwa jicho hili? Una moyo, ulifanyaje kwa moyo huu? Taulizwa hivyo. Wala tamshi fil ardi maraha, usende usitembee katika ardhi. Maraha aidha marahin bilkibri wal khuyala. Maraha masdaru mariha kafariha wazna wa maana. Una furaha kubwa kabisa bilkibri wal khuyala, na kiburi, unajivuna, unatembea kwa maringo kabisa, kwa kujivuna tu. Innaka lan takhriqa al-ardha, kwani hakika wewe hutaitoboa ardhi. Tathqubaha hatta tablugha akhiraha bikibrika, hutaitoboa ardhi mpaka ukafika mwisho wake kwa kiburi chako bwana. Walan tablugha aljibala tula, wala hutafikilia majabali kwa urefu. Almaana annaka la tablughu hadha almablagha, hutafika kiasi hiki cha kuweza kuitoboa ardhi wala kufikia urefu wa majabali. Fakaifa takhtalu, sasa wajivuna nini? Kumbe utakuwa vile vile tu. Kullu dhalika kana sayuhu inda rabbika makruha, yote hayo yawe maovu yake mbele za Mola wako ni yenye kuchukiza. Maovu yake ni maovu, yoyo maovu yake ngawa ni maovu. Ndair dhalika mimma auha ilaika rabbuka min alhikma, hayo ni katika ambayo kakujuza Mola wako ya Muhammad, min alhikma, min almau'idha. Wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, usifanye pamoja na Mwenyezi Mungu mola mwingine. Fatulqa fi jahannam, utatupwa katika jahannama maluma, hali ya kulaumiwa. Madhura matrudan an rahmatillah, hali ya kufukuzwa na rehema Mwenyezi Mungu. Afa asfakum rabbukum bilbanin, hivi kawatakasa Mwenyezi Mungu enyi watu wa Maka Mola wenu kwa watoto wa kiume, nyinyi awape watoto wa kiume. Watakhadha minal malaikati inatha, alafu yeye kafanya watoto wanawake wakiwa ni hao malaika kama mnavyosema. Banatin linafsihi bizaamikum, kwa madai yenu kwa malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu, ila nyinyi wenu ni watoto wa kiume ndio mnaowapenda, maana wa kike mnawachukia. Mnawachukia, lakini mwampa Mungu kwamba malaika ni banatullahi. Vipi? Innakum lataquluna qawlan adhima, hakika nyie mwasema maneno makubwa kwa hilo.
Walaqad sarrafna fi hadha alquran liyadhakkaru, hakika tumebaini, tumeweka wazi katika hii Quran mifano mifano mifano, viaga, makamio, liyadhakkaru, wapate onyeka watu. Wama yaziduhum illa nufura, hali waongezi wao hilo ila kuchukia haki. Kila yule mtu anavyopigiwa mifano apate ongoka, yazidi kuchukia. E bwana, Mungu kaahidi hivi bwana, utapata pepo bwana, achukia. Acha hilo bwana, Mungu kakamia hilo, achukia. Waache watu tu wenyewe wasisemwe, wasiguswe, wafanye watakavyo. Haya, yamalu ma shi'tum. Qul law kana ma'ahu aliha kama taqulun, waambie lau angekuwa pamoja na Allah wala wengine kama mnavyosema, idhan wakati huo basi labtaghau ila dhil arshi sabila, wangelitafuta kwa Mwenyezi Mungu mwenye arshi ngia ya kwenda kupigana naye, kama inavyojulikana. Kila mmoja katika wafalme wa duniani alina mipaka yake, hatakiingiliwa. Ukisikia huko kuna mwingine mchokozi avuka mpaka, ndampiga. Na Mungu ni hivyo hivyo, kama ana wenzake ingelikuwa ugomvi tu, dunia haina amani kwa ugomvi wa waungu. Subhanahu wa ta'ala amma yaqulun uluwan kabira, kutakatana moyo kwake Mwenyezi Mungu na hali ametukuka na hayo wanaoyasema ya washirika, kutukuka kukubwa. Tusabihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin, wanamsabihi yeye, zinamsabihi yeye mbingu saba na ardhi na vilivyomo humo, vyote vinamsabihi Mungu. Wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi, hapana chochote ila kinasabihi hali ya kuvana na kumsifu. Ay yaqulu subhanallah wa bihamdihi, kitu chochote kinasema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Qawluhu wal ard afradaha ma annaha sab'un kasamawat likauni jinsiha wahida wa huwa turab. Ardhi zote saba ni mchanga, ndio maana hazikutajwa saba, lakini tofauti na mbingu, hii ya hivi, hii ya vile, hii mpaka saba, kila moja tofauti na nyingine. Dair. Wa in min shay'in min almakhluqati la yusabbihu mutalabbisan bihamdi, hapana chochote katika vyenye kuumbwa ila kinasabih hali ya kuvana na kumsifu. Al-insu waljinnu walmalaku wasairu alhayawanat waljamadat, vyote. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamzifahamu tasbihi zao, hamzifahamu Tasbihi zao liannahu laisa bilughatikum, tasbihi zao si kwa lugha yenu, ndio maana msifahamu. Hadha yaktadhi anna tasbiha aljamadat walhayawanat alghayra alaqila bilisani almaqal wa huwa alladhi ikhtarahu jumhuru salaf. Wanawazuoni wengi katika wanazuoni waliopita wanasema hivyo, bilisani almaqali khasa, subhanallah subhanallah. Lakini kwa lugha ya kijiwe, lugha ya kijabali, hilo jabali lasema subhanallah, utalifahamuje na lugha yako wewe Kiswahili? Tayeb. ذهب الأقل إلى أنه بلسان الحال، بمعنى أنها تدل تلك المخلوقات على أن لها صانعا متصفا بالكمالات منزها عن النقائص، فكان ذلك تسبيحا لها. قال العارف: وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد. غير wanawazuoni wachache wao wanasema ni kwa ulimi wa hali yake, kila kitu kinafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo, amesifika kwa ukamilifu wake. Fil ardi ayatun lilmuqinina wa fi anfusikum afala tubsirun. Dhahir. Wewe hivyo ulivyo ni wazi kwamba kuna Mungu aliyekufanya hivyo, sio nature ilitokea tu kwamba wewe u mtu chenyewe chenyewe. Kipi kimeotesha mmea kwenye ardhi? Asema nguvu, una nguvu za asili. Nguvu ni sifa. Nani mwenye sifa? Mwenye nguvu. Hiyo sifa, ardhi haina nguvu. Yuko mwenye nguvu. Nani aliyeotesha huo mmea? Sio ardhi. Ardhi haina nguvu. Huyo mwenye nguvu nani? Huyo ndiye aliyeotesha huo mmea, mwenye hizo nguvu. Alqawiyul matin, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwa almatin. Mungu ndiye mwenye nguvu zote. Sasa majina tu ndio tofauti, badala ya kusema ni Allah asema ni asili, na ndiye asili yake. Mungu ni asili ya vitu vyote. Sababu hiki bwana. Hakuna kitu kimejifanya chenyewe, hakuna chenyewe chenyewe vivi bila mfanyaji. La, kullu sani'in wa ma sana, ay maqrunan, walakin la tafqahuna tasbihahum. Tasbihi zao bwana hamzijui nyinyi, si kwa lugha yenu, au kwa maana ya kuwa kila kitu kwa kilivyo chasema Mungu yupo. Tazama ardhi yasema Mungu yupo, mbingu yasema Mungu yupo, kila kitu. Ndiyo. Huo msikiti yasema Mungu yupo. Sijui kama yupo atakayesema ilizuka tu ghafla tu, kuna Masjid Bajabir kule Shamsul Maarif, ghafla tu, hakuja mafundi hapa wakapima wakafanyaje, hakukuja, ghafla tu. Kitu kidogo kama hiki lazima yuko. Je, mbingu na ardhi?
Dude lote lile ati na hili hivi hivi tu imetokea tokea tu ardhi ili yakuwaje ikawaje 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 mpaka sasa ardhi. Tatizo ni kwamba watu wanataka watumie akili zao ziwafahamishe kila kitu, wakati akili ina mpaka, inafika mahali imekwisha, haifahamu tena mbele. Sasa mtu ataka fikiri fikiri mpaka akili yake ikielewa, ni isipoelewa hakuna. Hakuna vipi? Na akili yako mwisho ni hapa, mwisho akili yako ni hapa, wewe utakufa mbele itakuwaje? Ndio tatizo hilo. Itakuwaje mtu kafa kageuka mchanga, leo miaka laki imepita, atafufuliwa? Akili haifiki huko. Sasa alhamdulillah, Uislamu unatuambia kwamba kama akili yako haifiki, tumia yaqini yako na imani yako. Alladhina yu'minuna bilghaib, wanaosadiki mambo wasioyaona, mambo ambayo akili zao hazifiki huko, macho yao hayafiki huko, fikira zao hazifiki huko. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapita kaburini, kaona jicho lake linaona mpaka chini huko, na kama si hivyo angelishindwa na Hudhud. Hudhud aweze kuona maji yalipo mpaka chini ya ardhi, ila Mtume asiweze kuona kilicho chini ya ardhi, itakuwa Mtume huyo ashindwa na Hudhud. Na Mtume ni mkamilifu wa chochote ila Hudhud. Kwa hiyo alipita katika kaburi akawaambia, innahum la yu'adhaban wa yu'adhabani fi kabir. Sahaba hawakuona, lakini kwa kuwa asema Mtume walitumia nini? Ndio akili zao zimefika mwisho. Mtume kaona, wama yu'adhabani fi kabir, wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa bwana, kwa sababu ya dhereu dhereu zao tu. Huyu alikuwa puuza hili, waadhibiwa. Dhahir. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura, hakika Mwenyezi Mungu awe mpole mwingi wa kusamehe. Haithu lam yuajilkum biluquba, wakati hakuwafanyia haraka kwa kuwatesa, pamoja na kuwa hali yetu ni tuteswe tu. Wa idha qara'ta alqur'ana, na pindi ukisoma Qur'an, ja'alna bainak, tunajalia kati yako, wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na kati ya wale ambao hawayusadiki akhira, hijaban mastura, hijaban mastura. Hapa Sheikh asema ai satiran laka anhum, pazia lenye kukustiri wewe na hao, fala yaraunaka, hawakuoni. Wakila, kama nilivyonakili kwa bwana mkubwa, pazia lenye kufinikwa halionwi kwa macho haya, hijabu linaya. Ukisoma Qur'an unapata hijab, pazia ambalo watu hawalioni, halionwi kwa macho haya, hijaba mastura, pazia ambalo halionwi kwa macho haya bwana. Unapata inaya Mwenyezi Mungu, ni pazia imetoka kwa Mtume sala.
Tena anahajiri. Jamaa yataka kumvamia pale, waje wamuue akitoka, akawasomea suratu Yasini mpaka faghashainahum, sio fahum la kanyuiza mchanga juu ya kichwa cha kila mtu, kanyuiza mchanga. Hijabu al-inaya, wamelala akatoka, kila mmoja alipoamka akiangalia kuna mchanga kichwa, ameshatoka, ameshatoka. Hijaba mastura. Wa idha qara'ta al-Qur'an, khitabu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam hina arada al-kuffaru qatlahu ala hin ghafla wa alf al-Qur'ani imma liljinsi as-sadiq bi ayati aya wa huwa al-haqq lima fi al-hadith khudh min al-Qur'ani ma shi'ta lima shi'ta. Qur'ani hii Qur'an, chagua aya utaka uisome, itakuwa hijaba mastura kwako. Nasema wa kaunu al-Qur'an hijaban satiran laysa min khususiyatihi sallallahu alaihi wasallam bal lahu wal ummatihi al-mu'minina bihi al-mukhlisina kama huwa mushahad wa mujarrab baina al-arifin. Ndio mujarrab, soma Qur'an, takulala soma Qur'an, soma. Atakuja jamaa hawakuoni, lakini uwe muumini wa hakika, ukijaribu na wewe utajaribiwa. Mungu hajaribiwi. Sheikh asema twende kwenye hadithi ya yule mvuvi. Mvuvi alipita darasani akamsikia Sheikh anasema, bwana we, ukisoma bismillahir rahmanir rahim hali yakuna yaqini kabisa bwana, unakanyaga maji bwana, huzami bwana, unakwenda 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 unakwenda, unafanya unavyotaka, unarudi. Le mvuvi akasema, kumbe napata tabu bure kuchukua ngarawa madau nini. Asubuhi kabeba nyavu zake tukatia begani, na mpaka ufukweni pale maji, bismillahir rahmanir rahim. Sheikh akarudi. Sheikh akarudi. Kila kitu yakini bwana. Naomba ukilala soma Qur'ani. Sahiri nani nani hakuoni akija bwana. Ngoja nikajaribu. Ala, utaminywa kweli kweli kwa kujaribu kwako. Alafu uje useme ni uongo bure. La, Sheikh hakusema uongo, yakini yako ndogo. Kwa hiyo tutengenezeni yakini jamaa. Faida hizi kwa yakini tu, yakini tu ndio tiketi yake. Tiketi ya haya yote yakini. Haya, weka yakini vizuri. Dhahiri. Nitastiri jina lake, nitahifadhi hapo mahali. Mwanafunzi mmoja alilala hapo usiku akafanya vibaya kweli kweli, mbio kwa Sheikh. Sheikh akamwambia la, na akamzungumzia hiyo kadhia. Anambia basi kila ukitaka kulala soma Suratul Baqara yote. Ikawa ndio dawa yake. Jamaa ikawa ni mwisho wa kuja kumchezea Suratul Baqara. Aya, wewe ukitaka kulala soma Suratul Baqara yote, alafu lala kila siku. Ukimenywa ni wewe mwenyewe, yakini yako ndogo, sio shekhe wala sio Suratul Baqara. Tuko pamoja jamani? Haya, khudhu anni manasikakum. Ndio hiyo Hijaba mastura Pazia lenye kustiri, kukustiri wewe na wao. Fala yaraunaka, hawakuoni. Au hijaba mastura, pazia lenye kufinikwa halionwi kwa macho. Wa huwa hijabu linaya. Dhahiri, hii na nazala fi man arada alfatka bihi sallallahu alaihi wasallam, ilishuka kwa ule aliyetaka kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ghafla amuue, ikashuka hii. Dhahiri. Allahu wa rasuluhu